Bwana, karibu sana. Hii ni Mashwishwi TV, is a brand of East Africa. It is another beautiful time, beautiful day. Mimi na wewe tunakutana tena kwa mara nyingine kusudi tuweze kuzitizama habari mbalimbali ambazo zinakuwa zimetokea sehemu mbalimbali za ulimwengu. Basi sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kuwa tunazileta kwako na unaweza kusikia mengi zaidi ambayo yanakuwa yamejiri ama yametokea na uweze kujifunza na kufahamu zaidi kutokea hapa kwetu. Basi hakikisha upo karibu na sisi mtu wangu, ili kusudi tuweze kwenda sawa kwenye kila hatua ambayo tutakuwa tunaipiga, au sio bana? Yes, siku ya jana ilikuwa ni siku ya Professor Jay Foundations, ni ile harambee ama uchangiaji wa taasisi ya Professor Jay kwa ajili ya kusaidia watu wenye matatizo ya figo ambayo ilifanyika pale Mlimani City jijini Dar es Salaam, na ilihudhuriwa na watu mbalimbali maarufu, taasisi, makampuni na taasisi za kiserikali pia ambazo ziliweza kuhudhuria shughuli hii. Yes, lengo lilikuwa ni kuchangia kiasi cha fedha kusudi kupeleka kwa watu ambao wanahitaji, wanaosumbuliwa na magonjwa ya figo ama matatizo ya figo. Na hii imefanywa na Professor Jay mara baada ya yeye kuwa kwenye hali ambayo anaipitia hivi sasa ya kusumbuliwa na figo. Kwa hivyo ikamsukuma zaidi kuweza na yeye kufanya hii harambee kwa sababu ana uwezo huo kama mtu maarufu, kama mtu mwenye heshima, alishawahi kuwa kiongozi. Kwa hivyo watu wengi ana uwezo wa kuwasaidia. Unaona bana. Kwa hivyo ni kitu kikubwa sana ambacho kimefanyika pale. Watu wengi wameweza kuchangia na kutoa ahadi za pesa na vitu kama hivyo. Wakiwemo Yanga Sport Clubs ni miongoni mwa klabu za mpira ambazo pia zimeweza kuchangia kupitia foundation ya Professor Jay. Na hii ni timu ya wananchi kupitia kwa rais wao ambaye ni Hersi, wamechangia shilingi milioni 5 kwa Professor Jay Foundation ili kupeleka tabasamu na kusaidia wagonjwa wa figo nchini Tanzania. Hii ni kubwa sana na inaweza ikaacha alama zaidi kwa watu wengi, lakini comment ni nyingi zaidi kwenye hili. Huyu anasema kama Tanzania tutasaidiana kama hivi, kila level maskini tutausikia kwingine tu, sio kwetu. Yalivyo malimbukeni alitoa ili ajioneshe na ajulikane kuwa yamesaidia. Okay, sio poa. Huyo ni comment yake, sijajua amecomment hivyo kwa sababu gani. Anasema nimemwangalia huyu baba da, haya maisha jamani, tumuombe tu Mungu akufanyie shifa. Anasema Yanga imechangia sawa na Lady Jaydee peke yake. Anasema ila Yanga ni hatari. Anasema watu wenye figo hawasaidiwi na hasa wakiwa na bima ya binafsi hiyo NHIF. Tunashukuru kwa unayoyafanya, Mungu akubariki na uwe mzima wa afya njema, unafanya jambo muhimu sana. Anasema safi sana, msisahau na watu wa kansa jamani, wanakufa sana pale Kibasila kabla hata hawajaenda Ocean Lords. Huyu anasema tushikane mikono TZ kwa usawa. Kuna mwingine kakosa 200,000 ya upasuaji. Anasema klabu inachangia sawa na official Alikiba mmoja King Oya. Anasema kaka Professor Jay, pole sana ndugu yangu kwa changamoto. Nafikiri sasa umeona Yanga ni nini katika Tanzania hii. Haya, timu yako iko wapi sasa? Yes, hizo ni comment ambazo mashabiki na wadau wameweza kucomment kwenye harambee hii. Yes, kila mmoja amekuwa na maoni yake, namna ambavyo anaona, namna ambavyo anahitaji kucomment. Tuwezi kumpangia mtu cha comment. Bwana, asante sana. Wewe pia unaweza ukaacha comment yako kwenye video hii ili kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu. Hii ni Mashwishwi TV.